Nawaita mambo ni hii.
Mambo ni
CCM Kirumba Mwanza.
Toleba mwana Yanga, toleba mwana GSM. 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 Tolaga tolaga mayele to chakilolo kapi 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 kapi. Tolaga anke kapi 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 kapi. Wa. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Una enjoy?
Tuna enjoy, tunapata burudani.
Burudani. CCM Kirumba.
E Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kunitoa Dar es Salaam mpaka kunifikisha jijini Mwanza kupitia ya kwa hisani ya Fabulous Perfume. Yes, Jango Designer, Air House of Pajama, na wadau kibao, you know, sisi tuna watu, tunaposema tuna watu, tuna watu kweli.
Yanga na watu.
Uyanga tuna watu, acha watu wapate unyunyu from Fabulous Perfume kama hivi. Eh bwana, wananchi, tunasema unyunyu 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 unyunyu. Nataka muoge.
Nataka kuoga kabisa.
Fabulous Perfume.
Nataka kuoga kabisa.
Fabulous. Fabulous wanataka kuoga. Bwana, hawa Fabulous ndio walioniwezesha kufika Mwanza, wakiwemo Jango Designer, wakiwemo El House of Pajama, bila kuwasahau Mwanza City College. Tunaposema kigelegele kuna ndio huu tofauti ujue sasa, ndio huu kigelegele ni ambassador, you know ambassador. Yes, let me why you as a kukosa as at the your team where anywhere is go now.
Hiyo inasemaje hiyo Kiswahili chake?
Unakosaje kwenda kushuhudia timu yako inapocheza na kati wewe ni ambassador?
Kukosa safari.
Huwezi kukosa safari. Kwa hiyo mimi nashukuru, nasema Safari ilikuwa nzuri.
Safari ilikuwaje mwanangu?
Nimepanda basi mapema tu New Force, mapema nikatoka zangu Dar es Salaam, you know, to come at the kauchovu huwa hakosekani, ila hapa tumeshafika.
Shafika sasa mwanangu. Unaonaje wanao wamekupokea?
Sasa unaona wa mtu wote hawa. Wao mtu wote na abena bebe abena bapye bose badogo bane.
Wamekuja kukupokea. Kigelegele.
Leo naleta no kigelegele Yanga ila ekaya meatu sagasaga sakasaka meatu uboko wandekeja mimi hapa umeniona, lakini nyinyi mmezoeaga kuniona kule wa mjini. Mimi sio wa mjini, mimi yani ndio maana popote pale naishi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa pia unavyoona kuna Wakuria, Abakuria, taremanyire iyanganishia, taremanyire iyanganishia, taremanyire iyanganishia, taremanyire iyanganishia, anonkuya kumubira ndamo mahama yere, anongusha kumubira ndamo mahapa itoto, taremanyire iyanganishia tare hapa murani yake
Bana, una enjoy tu mwanangu.
Na enjoy, nipo kanda ya ziwa nyumbani.
Hapo Unachagua uongee lugha gani?
Ni mimi tu yani.
Unachagua mwenyewe.
Of course, chio chio nade. Chio chio nade Kijaluo hicho. Ala.
Chocho nade.
Ah! Mchezo ni.
Kijaluo hivi.
Mambo bulbul, mambo safi.
Bana, Geita leo mmeandalia nini leo?
La Geita Gold, mimi niwaambie tu ya kwamba tunawapenda sana, lakini pointi tatu tunapenda zaidi. Geita Gold, we love you so much, but point 3 is so to love you very love love yani per cubic square. And you, I tell you Geita Gold, you are timu mzuri, lakini you can't Yani hao mnafurahi, wanaona kigelegele kasoma.
Wamecheka. Wanampaka wamecheka. Ngeli imo.
Sasa ni elimu imo. Ungenge umo. Wewe unafanya mchezo.
Kizungu kimo.
Kwa hiyo I'm telling you Geita Gold, calm down, tunawapenda ila point tatu tunazipenda zaidi, tutawapa tiba kulingana na maradhi mlio nayo. Kwa hiyo Yanga inatoa tiba kulingana na maradhi ya mgonjwa.
Tumekuja kwa ajili ya kuongeza unbeaten nyingine. Tunaomba mtusamee, mtuwie radhi na uzuri hata wenyewe unajua, sorry. Shibe hii.
Shiba tena, samaki tena.
Samaki ni sato nini. Kwa hiyo yani ni kwamba hawa Geita Gold wao wenyewe tukiwafunga wanashangilia, wanafurahi. Yani unajua kwa mfano sio kwamba labda kama nitakuwa nakosea mtanirekebisha kidogo. Mzazi anapokupiga unaona kama anakuonea. Ila ukishakuwa ukipevuka kiakili unaona kumbe mzazi wangu alikuwa ananielekeza vizuri. Unaenda unamnunulia mpaka mizawadi minini, asante mzazi wangu.
Kurekebisha.
Ndio hao Geita Gold leo tunawatandika, wataumia, ila wakikaa pembeni ila hata hivyo ukifungwa na Yanga hata peponi unaenda.
Ukifungwa na Yanga?
Ishi aya.
Ukifungwa na Yanga?
Unakataa. Ishi aya.
Nani na nani walioenda peponi sasa?
Ukifungwa na Yanga hata peponi unaenda.
Nani na nani wanaenda peponi?
Yaani wote wao wote tunawafunga. Wao nyinyi ndio aga mnasema eti oh jamani Yanga na roho mbaya. Lakini wao wakishafungwa wanaenda ndani wanajifungia wanasema oyo.
Wanashangilia? We.
Ishi aya. Kwa hiyo umeshagawahi kuiona Yanga na rangi nyekundu? Sasa rangi nyekundu sinamaanisha moto. Alafu bado usitake kuleta hapo, usitake tuanze kusema Dube Dube.
Kumbe
Sio Dube Dube.
Sasa Dube ameletwa na nini hapa?
Dube!
Kwani Dube ameletwa na nini hapa?
Wananchi Dube! Dube! Dube!
Sasa Dube ameletwa na nini hapa?
Ishi aya. Katika viumbe vyote vilivyoumbika, binadamu kaumbika kuliko vyote. Ninaposema Dube umeshajua ni nini? Hilo unapoteza poteza tu.
Kwa hiyo nataka kuchanganya mambo ya juzi uyalete leo.
Sijataja mtu. Sijataja mtu.
Sasa mnakutana na Saido ujue. Kana Ntiba Zonkiza.
Sijataja mtu. Saido Ntibazonkiza.
Tiba mama, Ntiba lele.
You my friend, I'm telling you and I'm asking you question. I know you are at the Geita Gold. So Geita Gold, you can compare that kiwango with the Young Africa? Is the answer is no. If the answer is no, so just you cheza as yani wewe wakilisha tu pale uwanjani, ila kimoyomoyo najua na wewe mwenyewe ni mwananchi.
Nani wananchi?
Kwani wale Geita Gold ni Yanga, huyo Saido Ntibazonkiza ndio usiseme kabisa.
Ni Yanga.
Ishi aya Saido Ntibazonkiza sisi ndo tulimuinua tena upya.
Wapo akina Kevin Yondani kule.
Mwananchi huyo.
Yupo Juma Mahadhi.
Mwananchi huyo.
Kwa Adeyum Saleh.
Mwananchi kindakindaki.
Bana wewe.
Yaani wale tukiwafunga wakikaa pembeni wanasema woyo. Wao wameshaambiwa wewe Minziro naye mwananchi, kama yule mtoto wa Lemiongala naye alikuwa ni mwananchi.
Sasa na Minziro. Kaliongana. Kali Mangongo.
Sijataja.
Sasa ule siku Azam ule hausiki leo. Leo hausiki siku Azam yule.
Sawa. Kuna kamchango alikachangia kwenye furaha ya wananchi.
Juzi
Kuna kamchango naye akiwa mwananchi.
Kali Mangonga Ramadhani Mtoro.
Sasa wale ndio maana walijisahau, wakajua wanacheza na Azam.
Walijua wanacheza na Azam.
Kumbe wanacheza na wananchi. Watu wenye roho zao za kibabe.
Abe.
Mtoto wa Lemiongala yule alicheza Young Africans kwa mafanikio makubwa mno. Kwa hiyo pale alikuwa yani kwanza akifungwa na
Damu njano iko pale. Akanyoosha.
Dube.
Waambie mwanangu, wananchi wenzako mnaelekea ndani huko leo. Burudani gani utakwenda kuipata dakika ile 44 ile ambayo mmejiamulia kwamba sasa hivi tuna dakika zetu za kupiga makofi?
Ndugu wananchi, nimesimama hapa mbele yenu, ni mimi ambassador Kigelegele Yanga. I want to tell you one something. Nale hayageke. Oyo doengela abo banja. Oloweshika dakika ya 44. Duimela pye bose dotola makofi. Tole pamoja. Wazunyaga bakosha. Olo duingela lolo oloweshika dakika 44. Dotola makofi kuashiria Yanga ise ogomala unbeaten 44 bila kufungwa mwigwa. Na boji Swahili Bananchi tuyelela kwa lolo.
Mbona wanaitikia taratibu taratibu?
Tuyelela kwa lolo. Ololo ya mini toleja kukinda mkono mmoja juu. Wananchi, nasema hivi, mkono ukiwa juu.
Ifikapo dakika 44 wananchi, kama kawa. Sisi kama wananchi, ikifika dakika 44 wananchi wote tutasimama uwanjani na kupiga makofi kuipa heshima Young Africans, kuashiria kuipa heshima, kutuheshimisha wananchi kuwa miongoni mwa vilabu bora ambavyo vimefikisha michezo 44 bila kufungwa, bila kupoteza mchezo wa aina yoyote. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tunawapongeza sana Young Africans, wachezaji wetu. Tunampongeza Profesa Nabi. Kama unamkubali Profesa Nabi mkono moja juu. Wow! Kama unamkubali Fiston Kalala Mayele mkono moja juu. Wow! Kama unamkubali Fei Toto Abdalla mkono moja juu. Wow! Kama unamkubali ndo naelekea huko, kijana aliyekataa ofa za Real Madrid huko PSG, Stephane Aziz Ki. Kama unawakubali wachezaji wote wa Yanga, piga kelele. I love you Yanga. Mateso sasa bas, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Bwana, mimi natakia kila la heri mwanangu. Mambo mazuri.
Asante sana.
Tutasubiri tuone ndani humo kama mtaendeleza unbeaten au inakuaje, tunasubiri sisi.
Tunaendeleza.
Eh bana, poa poa mwanangu.
Haina noma man.